Wenyewe. Kwa hiyo hata jukwaani nimeweza kuona mapokezi yake kwa watu, alhamdulillah.
Sawa. Umeonyesha utofauti kwa sababu watu walikuwa wamemzoea Dogo Janja ana staili fulani ya uimbaji. Kwenye Kimenuka umefanya staili tofauti kabisa. Hii ndio tafsiri ya kwamba Dogo Janja amekuja kwa utofauti.
Kazi ni nyingi zinakuja na hazifanani hata moja, kwa sababu asili ya mwanamuziki kukaa muda mrefu kwenye music ni mabadiliko, so ni vitu ambavyo mimi huwa navizingatia sana. Kwa hiyo watu watarajie ngoma ambazo zinakuja, lakini zitakuwa zina tofauti zote. Yeah.
Sawa. Ulizungumza kuhusiana na rafiki yako ambaye Aslay, kwa sababu yuko kimya sana na tumemwona hivi karibuni amejiunga na record label nyingine kubwa, tunafahamu inafanya vizuri sana. Nini hasa kilikugusa na labda unaweza ukatuibia siri kwa sababu Aslay amekuwa kimya kwa kipindi kirefu sana?
Of course yeah, ni toka Januari mwaka jana alikuwa akiachia kibao na mimi ni shabiki yake, ni mtu ambaye huwa namsikiliza sana, so vibao vyake ambavyo nilikuwa navisikiliza nilikuwa natamani kusikia muziki mpya, kusikia uwezo wake mpya, kwa sababu ni msanii ambaye kila siku anakuwa mkubwa. Kwa hiyo ni ndugu yangu, kama ni ndugu yangu basi sisi ni watu ambao tunatakiana heri, hatuna unafiki kati yetu, na ndio maana unaona tunaweza kuambiana. So nafurahi pia imemfikia na nimeona ametangaza ujio wa kazi mpya, so kwangu mimi ni furaha.
Sawa, labda unaona bado nafasi yake ipo kwa sababu amekaa kipindi kirefu sana amekuwa nje ya game.
Na kauli yangu moja huwaga sifafanui, huwaga naisemaga, nasema Aslay mmoja ni wale 30. Kwa hiyo unaweza tukajua ni wale 30.
Aslay mmoja? Okay, mimi nataka nikuulize hili hapa. Kuna kipindi ilikuwa inasemekana wewe na Young Dar es Salaam kama hamko sawa hivi.
Yeah. Ni ndugu yangu kabisa yule Bwana David Genzi ni mchizi wangu sana.
Ndugu yako kabisa. Na tumeona umeposti na nini ukaambia ni muda wa kuachia ngoma pamoja.
Yes, na Young Killer pia. Unajua sisi tuliweza kufundishwa biashara ya muziki tukiwa wadogo.
Okay.
Kwa hiyo tulifundishwa kwamba hii ni biashara, mkitoka ulingoni hamnaga maisha ya hayo mengine. So sisi nje ya ulingo ni wana sana, ndio maana huwezi kumsema Young Dee mbele yangu wala huwezi kumsema Young Killer mbele yangu kwa sababu ya brothers.
Okay. Kwa zile bifu ambazo zilikuwa zinasemekana.
Hayo ni mawatu tu wanakuwa nazo kichwani. Mpaka leo kuna watu wanaamini Inspector Harun na Juma Nature hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko kwenye muziki. Kuna mtu anaamini mpaka leo Jay-Z na Nasi azivi, lakini ndo muziki ulivyo, ndo biashara.
Okay. Kuna kipindi alikuja Dogo Janja akasema natamani kubadilisha jina kutoka kwenye Dogo Janja kupeleka kwenye jina lingine. Tunaona bado kwenye platform zako zote unatumia hilo hilo Dogo Janja kwamba muda bado.
Kwa sababu Dogo Janja tayari ni brand, ni bidhaa ambayo iko sokoni, so ni ngumu sana pia kuitoa kwa haraka. So Dogo Janja ni biashara ambayo ipo pale na itaendelea kuwepo. Zingine zitazokuja zitakuwa tu ni extra kama Janjaro sijui nini, lakini Dogo Janja ni biashara.
Sawa. Mimi nimezoea kumuona Dogo Janja popote pale na baby mama pembeni.
Yeah.
Leo nashangaa sijamuona, imekuwaje? Kuna tatizo labda?
Majukumu na pia unajua ofisi, nikiwaga ofisini so mara nyingi, lakini nikiwa sehemu nyingine ndo nakuwa naye, lakini ofisini kwa sababu hapa ni uwanja wangu wa kutafutia ugali, so inabidi asikilizie, akae kwa pattern kidogo.
Sawa. Kwa hiyo Dogo Janja haamini kwenye kuweka mabifu ili kukuza muziki.
No, mimi siamini ili ufanikiwe ni mwenye njaa mchukie aliyeshiba na yeye ndo atafanikiwa. Hapana, mnaweza mkashiba na mkafanikiwa kwa pamoja pia. So vitu vipo. Kama ni biashara unaweza tu kucheza tu na akili za watu na ukafanya mambo yako, lakini kiuhalisia mimi sionagi kama watu wana matatizo. Yeah.
Sawa. Kwa muziki unaofanya
Kwa sababu hata kuna watangazaji wa radio fulani unawakuta kwa kwenye show ya radio fulani. Sasa sisi tuchukiane ya nini?
Okay. Kwa muziki unaofanya unaenda viral, lakini tunatamani kuona Dogo Janja akifanya show nje ya Tanzania. Tushazoea zile za ndani ya nchi yetu. Tunatamani kuona muziki wa Dogo Janja umetangazwa kwenye nafasi nyingine nje ya Tanzania. Hii imekaaje?
Of course maparangano ni mwingi. Mimi ni mtu ambaye huwa natengeneza sana connection. Hata kama mimi sijaenda basi huenda kuna wasanii wawili watatu washaenda wamepita kwenye huu mkono. Mimi ukitoa nje ya muziki, mimi ni mdau wa muziki. Ni mtu ambaye niko nyuma ya muziki.
Okay. Kwa kuna watu ambao watakuwa
So watakuwa wako watu ambao pia wako ambao mimi nipo, yani niko nyuma sana. Niko nyuma ya vitu vingi sana kwenye nyuma.
Mimi natamani uambie neno moja mashabiki zako. Kuna kauli ambayo inapenda sana kutembea kwenye page yako ya Instagram kama unapenda kusoma comment. Dogo Janja alikuwa hafanyi muziki lakini anakula bata, analelewa na mwanamke.
Sijui hayo Mada kwa sababu mimi maisha yangu always na enjoy maisha toka natoka mwaka wa tatu kwenye mainstream sijagonga mlango wa mtu. Mimi ni mtu ambaye sinunui stress kwa bei rahisi, kwa hiyo sidhani kama ninajibu.
Ununui?
Sinunui stress kwa bei rahisi.
Okay.
Yeah.
Nikki wa Pili unamchukuliaje? Nimemwona umemweka kwenye Instagram. Sijui ni Nikki wa Pili yule umemweka?
Ni brother yangu.
Tunategemea tumuone Madee pale, maana ndio father ambaye amekukuza.
Nafasi ya madini tofauti kabisa kwenye maisha yangu na mtu mwingine yote, ndio maana haipo kokote pale.
Okay. Sawa. Nikki wa Pili ana nafasi gani kwenye maisha yako?
Nadhani nitakuelezea siku nyingine tukikutana, lakini ni kirefu sana.
Asante.
Asanteni sana. Bless sana ni.